Mwenyekiti wa kamati uandike barua kwa nini sichukuliwe hatua. Niipate barua Jumatatu ofisini. Mwalimu mkuu na ujieleze. Hatuna muda sasa hivi wa kusameheana, ni muda wa kuchukuliana hatua. Fundi wa umeme yuko wapi? Wa umeme. Tunipate orodha ya watu ambao wako serious na miradi. Nikirudi hapa tarehe 7 naweza nikaondoka na watu. Hatuna mzaha kwenye pesa za serikali. Huwezi ukajenga choo ambacho Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya milioni 300. Unajenga choo cha kisasa hakina wiring ya maji wala ya umeme wala masinki. Huwezi ukaenda kufanya skimming hujapitisha wiring ya conduit kwa ajili ya kupitisha umeme. Lakini hapa hizi shule zinajengwa kisasa. Kamati ya ujenzi sio kwa ajili ya posho, ni kwa ajili ya kuhakikisha nyie ndio jicho la serikali hapa, kwamba vitu vyote vinavyojengwa vinafuata utaratibu. Tusifurahie vikao vya posho wakati tunashindwa kutimiza majukumu yetu. Miradi yote inayojengwa hapa ni kwa ajili ya watoto wenu ambao Mheshimiwa Rais ameleta pesa, ameleta bilioni 3 hapa. Hatutaki mzaha kwenye miradi. Inawezekana hawa kina mama hawa mnaweka weka kwa sababu mnajua ni watu wa kukubali. Wajumbe wanatakiwa wangapi? 11, wanaume wewe 6, wanawake 5. Na chagueni watu, sio watu ambao wanakutii wewe. Chagueni watu ambao wanasimama kwa ajili ya miradi ya serikali. Tuelewane jamani? Kila mtu atimize wajibu wake. Afisa mtendaji wa kata, wewe ndo mtendaji wa serikali hapa wa shughuli. Tukiona nawe unaregarega tunakuondoa. Mtendaji wa kijiji, wewe ndo jukumu la hapa. Hatutaki uwe mtendaji wa posho. Kaimu mkurugenzi, wale wote walioshiriki kwa kuwa idara na kutoka ofisi ya elimu ni wakute ofisini kwangu saa 12 jioni. Hata kama awe wapi nimkute.